Alhamdulillah wabihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha almushrikun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahir rahmanir rahim. Tukiendelea na tafsiri ya suratu Al-A'rafi, tulisimama darsa iliyopita aya ya 79. Leo tunaingia 80. Walutan idh qala liqaumihi atatuna alfahishata ma sabakakum biha min ahadin min alalamin. Walutan, yani baada ya kutusomea Allah habari au kutueleza habari ya watu wa Nabii Saleh, anatuelezea habari ya Lut. Walutan, yani wakumbushe Muhammad vile vile watu wako habari ya Lut. Idh qala liqaumihi, pale Luti aliposema kuambia watu wake, ataatuna alfahisha, jamani mnayaendea machafu, ma sabakakum biha, hajatangulia kukutangulieni nyinyi kwa machafu hayo, min ahadin, hata mmoja, min alalamina, katika walimwengu wote hakuna kiumbe ambaye aliwahi kufanya haya mufanyayo nyinyi. Waluta, Luti tulieleza kwa ufupi katika darsa iliyopita. Luti bin Haran, anaitwa Luti mtoto wa Haran, na Haran bin Azar. Huyu Haran ni mtoto wa Azar, kwa maana Luti ni mtoto wa mdogo wake Ibrahim alayhi salam. Ibrahim alikuwa na mdogo wake akiitwa Haran. Huyu Harani ndiye baba yake Saidina Luti alayhi salam, ibn akhi Ibrahim alayhi salam. Ulida, alizaliwa Luti fi Ur al-Kaldaniyina, alizaliwa katika sehemu inaitwa Ur Kaldaniyin, fi tarfi sharqi, katika ncha ya mashariki au mwisho wa mashariki, min junubi al-Iraqi, katika kusini ya Iraki. Wa kanat tusamma ardhu Babil, na ilikuwa hiyo sehemu ikiitwa ardhi ya Babil, ipo alipozaliwa hapo. Wa kana kad safara baada mauti walidihi, na alisafiri baada ya kufa baba yake kutoka pale Qur au katika huo mji unaitwa Babil. Alihama baada ya kufa baba yake, ma ammihi Ibrahim, alihama pamoja na baba yake mdogo ambaye ni Ibrahim alayhi salam, ila ma baina an-nahrain, wakenda wakahamia sehemu katikati ya mito miwili. Wakana yusamma jaziratu Qura, na ilikuwa kipindi hicho inaitwa Jaziratu Qura. Wa hunaka kanat mamlakatu Ashur, na huko ndio kulikuwa kuna utawala wa bwana anaitwa Ashur. Thumma askanahu Ibrahima sharqi Ardan, kisha Ibrahima akakaa pamoja na mwanawe huyo katika mji wa Ardan. Kwa nini? Lijaudati maraiha, alihamia Jaudan kwa sababu ya uzuri wa malisho. Ibrahim alikuwa ni mfugaji. Sasa katika mji al-Ard Urdun ni mji ambao ulikuwa una malisho mazuri, akahamia huko. Wakana fi dhalika almakani almusamma biamqi as-Sadim, lakini pia katika eneo hilo kulikuwa na sehemu inaitwa Amqi as-Sadim biqurbi al-bahri al-mayyit, karibu na bahari mfu au bahari Luti imezoeleka kuitwa. Huko kulikuwa kuna kura khamsa, kuna vijiji vitano. Sakana Lutu fi ihdaha, Luti alikaa katika kimoja vijiji hivyo vitano, almusammatu bisodom, ambacho kikiwa kikaitwa Sodom. Wakana ta'malu alkhabaitha, na hawa watu wa Sodom wakawa wanafanya machafu.
Wala yujadu alana ma yadullu ala mawdhi'iha bitahdid, lakini leo hakuna kitu ambacho kinaonyeshea mpaka hasa wa mji wenyewe kwamba mji wenyewe wa Sodomu unaanzia wapi unaishia wapi kwa tahdidi hasa, hakipo kitu hicho kinachoonyeshea hivyo. Huo mji kidogo kwenye ramani unafutika tokea siku ilipotokea hiyo lililotokea. Kwa ufupi, Luti kama tulivyoona ni mtoto wa ndugu yake Nabii Ibrahim alayhi salam. Huyu aliamini katika miongoni mwa waumini wa Ibrahima, yeye mmoja, wakahama pamoja baada ya kuamini na ami yake wakaendea huko. Sasa tunamzungumza Luti au anazungumza Luti akiwa yuko katika hiyo ardhi ya Sodom. Anasema wa Lutan idh qala liqaumihi, na Luti aliposema kuambia watu wake, ataatuna alfahisha, hivi jamani mwayaendea machafu, ma sabakakum biha, hajakutangulieni kwa machafu hayo, min ahadin, hata mmoja, min alalamina, katika walimwengu wote. Yani nyinyi ndiyo mumeanza kufanya uchafu huu. Innakum, hakika nyinyi, lataatuna rijala shahwata, mnawaendea wanaume wenzenu kwa matamanio, min duni nisai, kinyume na wanawake, mnawaacha wanawake. Bal antum qaumun musrifuna, bali nyinyi ni watu mliokuwa mna fujo kweli kweli, israfu. Na kweli hakuna israfu kubwa kuliko mtu kufanya kitu kinyume na maumbile ya mwanadamu, kwa sababu hata wanyama ambao hawakuumbwa na akili, basi wanapokwenda kwenye jambo la matamanio, wanakwenda kwenye matamanio, lakini pia si kwa lengo la matamanio, pia na kwa lengo la faida. Wanakwenda kwa lengo la matamanio kutoa shahwa zao, lakini pia na kwa lengo la kupata faida, yaani kupatikana kizazi. Na ndio maana ukuta hata wanyama basi huwakuti kwenda kinyume na maumbile. Yaani jogoo kwa mfano, kuku akenda akampandia jogoo mwenziwe, anajua hakuna faida, shahwa atakuwa akashatimiza shahwa yake, lakini hafanyi hivyo kwa sababu kutakuwa katimiza shahwa yake, lakini hakuna faida katika lile. Hakuna mnyama yote afanya hivyo, ila kila mnyama basi huwa anafanya kuondoa shahwa yake, lakini pia kwa kupata na matarajio ya kupata nini faida kwenye tendo lile. Ndiyo maana anakwenda pale pahala ambapo patapatikana faida. Lakini hawa wao walikwenda kinyume, yani walifika pahala ikawa sasa wanawake kwa wanaume hicho kitu kwa hawajisikii tena, wanaume kwa wanawake, na vile vile kinyume chake na wanawake kwa wanaume pia nao pia kawa hawajisikii tena. Kwa ikawa sasa wanaume watoshezana wenyewe kwa wenyewe na wanawake ni wenyewe kwa wenyewe, wanasagana kwa lugha ya leo. Sasa hichi ni kinyume na maumbile ya mwanadamu, kwamba unakwenda we mwanamme unakwenda kumkalia juu mwanamme mwenzio kwa lengo gani? Ni kwa kufata shahwa tu, hakuna faida ambayo yapatikana, hakuna kizazi kitakachopatikana katika kitendo kile. Lakini wao waliona hivyo ni kwa sababu waliweka kipaumbele kutimiza shahwa zao, hawakuwa wakitaraji kupata faida yoyote nyingine. Ndio maana wakaambiwa innakum latatuna rijala shahwatan, hakika nyinyi mnawaendea wanaume wenzenu kwa matamanio, min duni nisa, kinyume na wanawake. Bal antum qaumun musrifuna, bali nyinyi kwa hakika ni watu mwenye fujo sana, mwenye wafujo wa sirafu. Naam. Wadhkuru Lutan, mkumbuke na mtaje Luti, hina kala mustankira ala qaumihi, pale Luti aliposema akiwakemea watu wake, atatuna alfi'lata almunkira, mnaleta vitendo vibaya, almustakbiha, vilivyozidi ubaya, wahiya itiyanu dhukur, nayo ni kuwaendea wanaume wenzenu. Hadhihi alfi'latu allati ibtada'tumuha, vitendo hivi mlivyovizua nyinyi. Falam yasbakakum ila irtikabihi ahadun, hajakutangulieni katika kuyafanya hayo yoyote. Yani ndiyo kwanza wao, yani kama sikuyafanya wao, nafikiri mpaka leo basi ilikuwa hakujuilikanwi, kungekuwa binadamu hawajui kwamba kuna kitu cha kwenda kinyume na maumbile. Wao ndio waasisi. Maana yake nini? Maana yake kama wao ndio waasisi, Kwa hiyo kila ambaye atafanya tendo lile, wao ndio waanzishaji, kwa watakuwa wana sehemu ya madhambi ya jambo lile, kama vile yule mtoto wa Nabii Adam alayhi salam aliyeanzisha kitendo cha mauaji, kwamba kila leo anayefanya tendo la kuua basi ana sehemu yake ya yule muanzishi wa jambo lile la madhambi yale. Basi na hawa na wao, kila ambaye anakuja kufanya tendo la kinyume na maumbile, na wao wana sehemu yao, wanabeba mzigo wa atakayefanya hivyo, kwa sababu wao ndio waanzishi wa jambo hilo. Innakum latatuna rijala, hivi nyinyi mnawaendea wanaume wenzenu, likadhai shahwati duna nisa, kwa ajili ya kutimiza tu shahawa zenu, mnaacha wanawake. Allai, wanawake ambao khuliqna likadhaiha, ndio wameumbwa kwa ajili ya nyinyi kutimiza hayo matamanio yenu, mmewacha wao. Falam tattabi'u fi fi'latikum hadhihi, hamukufuata katika kitendo chenu hichi aqlan, hata akili zenu hamukuzitumia, wala naklan, wala hamukutumia nukuu, wala fitra, hata maumbile ya mwanadamu. Bal antum mutajawazuna lihududillah, bali nyinyi mmepindukia mipaka ya Allah. Bikhurujikum an haddi al-i'tidali al-bashari, kwa kule kutoka kwenu kwenye usawa wa maumbile ya mwanadamu. Wanhirafikum amma taktadhihi al-uqul, na kule kugeuka kwenu mukenda amma taktadhihi, mukenda kinyume na vile inavyoonyeshea al-uqulu, akili salima zilizokuwa zimesalimika. Akili hazionyeshe hivyo, nyinyi mkenda kinyume nazo. Walfitru alkarima, na maumbile yaliyokuwa matukufu hayendi hayasemi hivyo, mmekwenda kinyume na mambo yote mawili hayo. Basi wama kana jawaba qaumihi, halikuwa jawabu la watu wake Luti illa anqalu, isipokuwa walisema hivi, akhrijuhum, wafukuzeni huyo Luti na watu wake wanaojifanya waumini. Akhrijuhum, wafukuzeni, watoweni, min qaryatikum, katika kijiji chenu hichi. Kwa nini? Innahum, kwa sababu wao unasu yatataharuna, wao ni watu wasafi, sie wachafu. Sasa si hatuwezi kuacha mambo yetu na wao ni wasafi, basi wahamisheni, wasije wakachanganyika, wasikae na sisi wachafu. Na hawa mabwana walikuwa na madhambi makubwa zaidi mawili. Moja ni hili la kuenda kinyume na maumbile, lakini jengine pia walikuwa wanafanya kosa la kucheza michezo ile ya leo twaita sijui karata sijui ndo nini sijui madrafti. Haya michezo yameasisiwa na wao hawa, wakijambiana, halafu wanakaa pale wakijambiana. Mtu anakwenda kutafuta chakula anachojua hichi kitamsababisha kujamba uzuri, ili akashindane kujamba kwenye mambo yao kama hayo. Wanacheza michezo ya nardi wa narjin, ya karata na keram, kina wakijambiana. Hayo ni katika maovu yao vile vile waliokuwa wakiyafanya. Basi wama kana jawaba kaumihi, halikuwa jawabu la watu wa Luti illa anqalu, isipokuwa walisema akhrijuhum min qaryatikum, mfukuzeni Luti katika mji wenu. Innahum, kwa sababu wao unasu, ni watu yatataharuna, waliokuwa wasafi, sie ndio watuambia wachafu, kwa hiyo wahame wasikae na sisi wachafu. Allah anasema fa anjainahu ahlahu, tukamuokoa yeye Luti na watu wake waliomuamini, illa mraatahu, isipokuwa mkewe. Kanat min alghabirina, mkewe alikuwa ni miongoni mwa watu waliokuwa ghabirina, walikuwa nyuma sana katika mambo mema. Huyu bibi yasemekana yeye alikuwa si kwamba anafanya hayo, la la la, lakini yeye alikuwa ndiyo mtoa habari. Kila kukija wageni katika mji ule, yeye ndiye mtoa habari. Na yasemekana alianzisha kaida moja akiijua yeye na hao watu wa mji wake, yaani kukitokea wageni nyumbani kwake basi anakwenda kuomba chumvi. Akija kuomba chumvi, manake ndiyo taarifa kwamba kaja, si kwamba ana shida ya chumvi, yani ndiyo anatoa mission kwamba jamani, kuna wageni nyumbani, kuna vitu vimekuja. Kwa hiyo ule mji ilifikia wakati hakuna mtu ambaye hajamfanya mwenziwe, ukiacha wale waumini. Maana inasemekana wakawa wanafanyana Mpaka baadaye wakawapiga ngoma, wameshikamatana, huyu kamuingiza huyu, huyu kamuingiza huyu, mpaka ikaonekana kuna mmoja wawili wanakuwa wao wanadhulumiwa, wa mbele na wa nyuma. Wa mbele anafanyiwa yeye hafanyi, na wa nyuma anafanya yeye hafanyiwi. Ikabidi kupigwe nini? Duara. Kwa kila mmoja kamuingizia mwenzake, na huko katikati ngoma inapigwa, watu wanayafanya hayo, kama ambavyo leo na sisi twayafanya hayo. Tena twayafanya hayo kasoro hatujafikia kama, lakini tutafikia kama wao. Twayafanya hayo kwenye mambo yetu pengine yanayoitwa yana jina la Kiuislamu. Kwenye sherehe zetu kwa mfano, utakuta leo Waislamu tumebadilika kwamba mtu ana sherehe yake hapigi mdundiko, anakwenda kutafuta dufu, kwamba sababu dufu laonekana kwamba ni ngoma ya Kiislamu, basi linapigwa. Kina mama wanazunguruka na wao wanazunguruka, japo ni kina mama wenye wao, lakini wanaume wamekaa pembeni. Basi wanafika pahala kina mama mpaka wanakamata chini, mikono chini, wananyanyua huku nyuma. Shekhe wangu huwezi kuangalia. Na wapigaji mashallah wanajisikia raha pale, manake wanaangalia sinema ya bure. Mwanamama anavengenyuka, utafikiri hana mfupa shekhe. Tumefikia pahala pabaya, yani kiasi ambacho tumefikia pahala mashekhe, mtu mke wake au mwanawe akimuaga naenda shughulini, bora hata usimruhusu. Yani akienda shughulini basi hauna raha, maana haumuoni huko. Akifika huko ndo wanacheza hivyo, unaambiwa kuna uradi, sijui kuna kidufu, basi kidufu kinawekwa, wanakatika hivyo. Tena wengine na simu zao huku wanachukua, halafu zinarushwa. Tumefikia hapo. Sasa hivi mufti kajaribu kukataza kwa kumfuata mufti wa Tanganyika, maana wa Tanganyika ndiye alianza mwanzo kukataza hilo jambo, na yeye kule kachukua, hashafika kuchukua hatua. Hapa petu bado hatua haijachukuliwa, ni maneno tu yanasema, lakini mpaka kesho vyapigwa hivyo hivyo. Wao wamesema wasipige wanawake na wanaume. Mufti wa Tanzania yeye aliwafika kuwakamata. Kuna vijana wawili kule wapi, Kigamboni, walipiga ilo dufu kinyume na vile ambavyo utaratibu ambao sasa hivi watakiwa, walikamatwa wakaekwa ndani. Kwetu sisi shekhe wapiga mpaka kesho hao waliokatazwa na mufti kwamba wasichanganyike wanawake na wanaume, lakini kutokuchanganyika wanawake na wanaume wala sio sababu, hata wakae wanawake peke yao ndio wakatika hivyo, halafu wachukua kwenye simu zao zikarushwa ikawa ni CD, watu wanunua, tuangalia, tunakuwa sasa tatizo, yani solution inakuwa ipatikana wapi? Halafu leo imefikia wakati shekhe, kila aliyekuwa na shughuli basi apata madhambi. Tumefikia wakati huo, yani we ukiwa na shughuli basi utapata madhambi, kwa sababu ukiwa na shughuli lazima utabidi watu watafute nini? Dufu. Hawakutafuta dufu, japo spika wataweka pale, watie hizo zaitwazo kasida. Watu wanakatika kiutovu wa adabu, wanacheza kiutovu wa adabu. Na hizo nyimbo tena si nyimbo tena, zimekuwa hakuna tofauti kati ya nyimbo za dufu na nyimbo za tarabu, au sijui ndo tuite vanga, sijui ndo nini, hazina tofauti. Wewe kwenye dufu kuna mpaka aramba aramba, mwaijua nyie nyimbo aramba eh? Dufu. Halafu wasingiziwa madrasa. Mimi nakataa sikia dufu la madrasa fulani, si kweli. Wasingiziwa tu dufu la madrasa fulani. Mimi nakataa, si dufu la madrasa fulani. Madrasa hawafanyi hivyo. Lisemwe tu dufu la wahuni wa mtaa fulani. Ni wahuni wa pale pahala wanajikusanya, wafanya chama chao cha ngoma, wakaita dufu. Basi halafu akapewa jina dufu la madrasa fulani. Ukifunua vichwa vyao hakuna mwanafunzi hata mmoja, rasta tupu. Kataeni hilo. Kweli ndio wana madrasa fulani wale? Ni wahuni tu wa mtaani, basi ishakuwa dili, basi wanakaa watu halafu wanakatika. Sasa shekhe, leo wewe ukifanya harusi yako ukiita dufu, watu wanakuja kucheza hivyo, wewe hupati dhambi kweli? Wakati wewe ndio sababu ulioitisha. Wanakuja kucheza mchezo huo kina mama na wanaume wako pembeni wanaangalia.
Wanamama wanafika kukamata mpaka chini. Nilimsikia khatibu mmoja siku moja anatusimulia, anahutubu kwenye hutuba katika mtaa wao, sijui siku moja kuna dufu limepigwa mpaka wakaimba nyimbo, sijui wazimu wangu, sijui ukinipanda mpaka nguo unavua. Sema watu wavua kweli nguo. Pia kuna nyimbo hiyo, wazimu wangu ukinipanda mpaka nguo nitavua. Basi kweli kina mama wavua kweli nguo zao, alafu wanakatika. Dufu hilo ambalo eti lasemwa kapigiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio hilo kweli. Wanasagana wanawake kwa wanawake, maana ndo wanaokobeana, si ndio? Wamekaa duara kwa kisingizio kwamba si wanawake watupu, wamekobeana, basi wana ndio hiyo wanasagana tu kama walikuwa wakifanya watu wa Luti. Basi wama kana jawaba qaumihi, haikuwa jawabu ya watu wa Luti illa an qalu, isipokuwa walisema akhrijuhum min qaryatikum, watoweni katika mji wenu, innahum unasu yatatahharuna, kwa sababu hawa ni watu wanajifanya wao wasafi. Fa anjainahu, tukamuokoa Nuhu Luti wa ahlahu, na watu wake waliomwamini, illa mraatahu, isipokuwa mkewe, yeye hakuokoka. Kanat min alghabirina, alikuwa ni katika watu walio nyuma sana katika mema, kwa hiyo kikamchukua adhabu yeye. Wama kana raddu qaumihi, hayakuwa majibu ya watu wake, almurtakibina lihadhihi alfahisha, wale waliokuwa wakifanya uovu huu, amma ankarahu alaihim, kutokana kile walichokatazwa na Luti, illa an qalu mu'ridhina, isipokuwa walisema hali ya kupuuza, anil haqi, kuipuuza haki. Akhriju lutan wa ahlahu, watoweni Luti na wenzake, min qaryatikum, katika mji wenu. Innahum unasun yatanazzahuna, wao ni watu wanajisafisha, wasafi wao, an amalina, wanajisafisha na vitendo vyetu, hadha tunaofanya sisi. Fala yaliku bina, kwa hiyo hailaiki, hailingani kwetu sisi, an yabku baina dhaharanina, kubakia hao mbele yetu sisi, hailaiki tena, wafukuzwe. Kwa hiyo watu wakapanga njama kuwafukuza na kuwapiga. Basi Allah akamwambia Luti, kimbia usiku, kwa sababu ilipofikia wakati Luti akaomba Mola wake, ya Rabbi waangamize. Allah akaambia tayari jawabu lako nimelipokea, angamiza hivi sasa. Akaambia Luti we, mimi nawaangamiza usuwa nini hawa, we kimbia usiku, adhabu yao asubuhi. Alaisa subhu biqaribi, kwenye aya moja ikasema kwani we unaona mbali Luti wewe, hiyo asubuhi kwani haipo karibu? Yeye aliona huko mbali, ya Rabbi piga vitu sasa hivi. Basi anasema fasallamnahu ahlahu, tukamsalimisha yeye na watu wake, haithu amarnahum bilkhuruji laila, pale tulipoamrisha watoke katika mji ule usiku, min alqaryati allati, katika kijiji ambacho sayakau alaiha aladhabi, ambacho kitapatwa na adhabu. Illa mraatahu, ila mkewe, sarati ma'al bakina, ye alikuwa pamoja na waliobakia nyuma, maa qaumiha, pamoja na watu wake. Fa asabaha ma asabahum, kikampata kilichowapata wao, min aladhabi, katika adhabu. Adhabu gani iliyotokea? Anasema wa amtarna alaihim matara, wa amtarna alaihim matara, tukawanyeshezea mvua ya mawe. Wa amtarna alaihim matara, tuliwanyeshezea mvua ya mawe. Kwanza wakapigwa mawe vizuri. Fandhur, angalia wewe, kaifa kana akibatul mujrimina, vipi ulikuwa mwisho wa waovu hao ulikuwaje? Wa amtarna alaihim matara, tukawanyeshezea juu yao mvua ya mawe. Fandhur, angalia wewe, kaifa kana akibatul mujrimina, vipi ulikuwa mwisho wa waovu hawa. Wa amtarna alaihim mataran adhima, tuliwanyeshezea mvua kubwa sana. Haithu ramainahum bihijara, pale tulipowarembea mawe, min tinin, katika ya udongo wa motoni. Wakalabna alqarya, na tukakigeuza kile kijiji. Naam, kwa sababu wanasema aljazau min jinsi alamali, malipo yanakwenda kwa mujibu wa kitendo chenye. Wao wamebiruza nyuma mbele, wakati kinyume na maumbile, adhabu hiyo inaonekana kubiruzwa vile vile juu chini, kama wao walivyogeuza wakawa wanafanya matendo kinyume na maumbile, wamebiruza, na adhabu hiyo kaona ni kubiruzwa vile vile. Kwanza wakapigwa mawe, alafu akatumwa Jibril, asemekana akanyanyua hii ardhi, Mpaka imefika mbinguni kule ikagusa. Kuna riwaya inasema mpaka ikawa viumbe wa mbinguni wasikia jogoo wanaowika huku chini wa ardhini, kwa sababu ina maana imenyanyuliwa juu sana, mpaka wale viumbe walioko mbinguni wanasikia majogoo wa ardhi ya Luti wakiweka, halafu kule ndio ikageuzwa kama chapati pu. Shekhe, hiyo hali ilikuwa mbaya, na ndiyo maana Nabii Luti alipoambiwa ondoka usiku, aliambiwa usiangalie nyuma, mkiondoka waambie watu wako kosa la jinai, mkiongoza muongoze, hakuna kuangalia huku. Fala yaltaftu minkum ahada, asije akageuka nyuma yoyote. Wamdhu haithu tumarun, nendeni mlikuwa mshakwenda, hakuna kuangalia nyuma. Shekhe, wafikiri uje uangalie nyuma uone kitu kimenyanyuliwa mpaka upo wewe hufi? Haijakupata wewe, uone tu ardhi imenyanyuliwa yote mpaka kule, shekhe, utakufa. Ndio maana akaambiwa hamna kuangalia nyuma, mbele kwa mbele. Kwa nasema wakalabna alqarya, tukakigeuza kijiji chao, faja'alna aliyaha safilaha, tukakifanya kule juu yake kukawa ndio chini. Juu si ndio hapa? Allah atuepushe. Basi hapa juu pakawa ndio chini ya ardhi. Hii ardhi ya chini ya juu ikawa ndio iko chini, na ile ya chini ikawa iko juu. Manake sabaa zote zimenyanyuliwa juu. Tunaelewana? Ziliponyanyuliwa halafu ikabiruzwa, kwa maana ile ya juu ikawa chini na ile ya chini ikawa iko juu. Saaliaha safilaha, ile ya juu ikawa chini yake. Inasemekana hiyo ardhi kwa wanaotembea mpaka leo ni jangwa, halina haliyoti hata jani, kwa sababu ardhi iliyoko pale si ya kuotesha. Ardhi Allah aliyoiumba kwa kuiandaa kuotesha ni hii iliyopo hapa juu. Hizo ardhi nyingine si za kuotesha, si za kuotesha. Kwa hapaoti kitu katika eneo lile. Aliyaha safilaha, ya juu ikawa chini. Fataamal ayuha rasul, zingatia we mtume, kaifa kana akibatu qaumi Luti, vipi ulikuwa mwisho wa watu wa Luti, almujrimina, wale waliokuwa waovu. Fakad kanati akibatuhum, ilikuwa mwisho wao alhilaki, ni kuangamia, walkhizyi daimi, na kupata khizaya ya milele kabisa. Mwisho wao waliangukia hapo. Kuna kitu kimoja tutanabishane. Watu wengi tumezoea tukisema Luti, watu wanajua Luti ni mtu mbaya sana. Sio Luti, kaumu Luti. Kwa sababu twasikia baadhi ya maneno mitaani, watu saa nyingine wakigombana, basi mtu anaweza akatoa neno akamwambia tizama vile, yani kama Luti vile. Anakusudia kwamba Luti ndio mfanyaji wa hayo matendo. Sio Luti. Luti hakuwa mfanyaji wa hayo. Wafanyaji walikuwa ni watu wake, sio yeye. Kaumu Luti, watu wa Luti ndio wakifanya hayo. Na katika kuangamizwa kwao hawa, kuna aya katika surati gani nimeisahau, zimeeleza kidogo kwa urefu zaidi kuliko hizi. Allah subhanahu wa ta'ala aliwapeleka malaika wanne, inasemekana Jibril, Mikail, Israfil na Malakul Maut. Wakenda kumtembelea Nabii Lut, kwa sababu na wao ilikuwa pale, kila anayekuja mtaani basi lazima shekhe wamfanyie jambo hilo. Wanaambizana kuna mali mpya. Basi dakika 5 nyingi watu wameingia. Tena haijalishi wao watu watake wenyewe wasitake, wao watafanya hata kwa nguvu. Yaani haingii mtu pale akaondoka hajafanywa, akitaka asitake. Sasa Allah aliwapeleka malaika hao kwa sura ya kibinadamu, na Luti mwenyewe akawa hajawajua kwamba ni malaika maskini, akabakia na huzuni sasa, akijua kwamba wageni wangu weshakuja hawa, lakini nitakuja kudhalilishwa sasa hivi na watu wangu. Na kweli yule mama alipofika akaenda kuomba chumvi, yani kama kutoa taarifa kwamba kuna vifaa vipya huku, watu wamekuja. Nabii Lut alayhi salam kafunga milango, kawafungia milango watu wake, wageni wake. Anapiga mawe, jamani nyie, Jamani nyie, jamani mcheni Mwenyezi Mungu, wala tuhzuni fi dhaifi, msinihuzunishe jamani kwa wageni wangu. Alaisa minkum rajulun rashidi, hivi hakuna miongoni hata mtu mmoja aliyekuwa kaongoka? Hakuna. Haulai banati, jamani nyie kama mtakafanya matendo hayo, wanawake hawa wako tele, hebu oweni. Huwa atharu lakum, hao ndio waliokuwa tohara kwenu. Wanamwambia Luti, sikiliza, lakad ta'lam, we wajua, ma fi banatika, haki tulionayo si kwa watu, kwa banati zako hawa. Maana mtume maanake wale raia wake wote wanakuwa kama ni mabanati wake, eh? Wakamwambia wajua sisi tulichonacho kwa mabanati zako, kwamba sisi mambo ya mabanati tushachoka nayo, hatuna habari na banati tena. Lakini wa innaka la ta'lamu ma nurid, wajua tutakalo wewe. Luti akawafungia milango wageni wake, akaanza kufukuzana na watu wake. Luti akabidi akasikitika, akawaambia lau anna li rukunun shadidu, ningekuwa mimi nina pahala pa kutegemea madhubuti, mungenikoma nyinyi, lakini ndio sina sapota kubwa ya kukufanyieni jambo baya nyinyi. Basi inasemekana aliposema hivi akashikwa mkono na Jibril alayhi salam, akamwambia innaka la rukunun shadid. Sikiliza Luti, una nguzo madhubuti sana. Alasta tadri man ana, we hujanijua mimi nani? Mimi sikujua. Mbia ana Jibril alayhi salam, mimi ni Jibril, na hawa leo mauiduhum, ndio leo siku yao ya mwisho. Wala usiogope, usihuzunike, hakuna lolote ambalo watakufanyia leo. Mara kashikwa mkono na mwingine, ambia alasta tadri man ana, mimi hunjui, ana Mikail, ana Israfil, ana malakul maut. Kasema leo kazi ipo. Ndio hapo aliposema rasi ya Rabbi fanya kabisa hivi sasa, ambiwa asubuhi. Asubuhi mbali ya Rabbi, yani keshachoka. Asubuhi mbali, anasema alaisa subuhi bikaribi, asubuhi sipo karibu tu Luti we. We anza usiku, funga safari usiku huu, ondoka, anza kuondoka. Asubuhi kitu chao kinashuka hawa. Basi kwanza adhabu aliyowapa Allah anasema walaqad rawaduhu an dhaifihi, walikuja wakawataka wageni wa Nuhu wa Luti, wakataka kuwakamata kama wakifikiria binadamu wenzi wao, kwa wakataka kuwaendea kwa nguvu, kuwabaka. Fatamasna ayunahu, sema kwanza tukawapofua macho yao, kafanywa vipofu kabisa. Wakaambiwa fadhuku adhabi wa nudhur, onjeni adhabu yangu na maonyo, mimi naonya hivi. Baada ya kufanywa upofu sasa yakaja hizo mvua za mawe. Sasa shekhe, vitu vya mawe vinashuka na mtu haoni, pigwa mawe, pigwa mawe, pigwa mawe vibaya sana. Baadaye ikanyanyuliwa ardhi mpaka juu, ikabiruzwa, mwisho wao ikawa hapo. Sasa matendo haya lakini la kushangaza si leo tuyafanya haya yaliyopelekea wao kuangamizwa hawa, kuendeana kinyume na maumbile. Si hatuendeani kinyume na maumbile tena, watu mpaka kwa wake zao wengine wanaenda kinyume na maumbile. Kuna wengine mpaka washindwa kustahamili na kushtaki, babake fulani mie simtaki tena. Kwa nini? Kwa sababu anakwenda kinyume na maumbile. Wengine hawashtaki, wavumilia tena, wanavumilia hivyo hivyo. Maana wengine naamini hawashtaki, wajisikia aibu. Lakini haya tuyafanya tena, na sisi tumefikia wakati mbaya kuliko wao. Sisi leo mpaka wanaume kwa wanaume wafanyiana harusi na waoana, wanaume kabisa amuoa mwanamume mwenzake, na harusi hizo shehe kwenda kufungisha ndoa hiyo pesa nyingi sana, na mashehe baadhi yao wanakwenda kufungisha hizo ndoa dume kwa dume. Kwa tumewapita wao, wao hawajaoana, walikuwa wanafanyiana tu, sisi tumezidi kuwazidi wao. Sijui kwa sababu tupo mpaka leo kwa sababu ya mtume katuombea tusiangamizwe au vipi? Lakini sote tunayo. Ikiwa mambo ya kucheza makera, madude gani, kujambiana, yote tunayo hayo. Tena mwezi huo unaokuja huo ndio mwezi wa kufanya hayo zaidi. Tuwakuta watu wengine wamekukaa kwenye sanduku kama vile wanakosha maiti. Mshamjua wanavokosha maiti? Mnalihitaji lile la magongo lile. Eh? Puli. Mimi naita wanakosha maiti. Utakuta wamelizunguruka wamesimama kama vile wakosha maiti. Na magongo yao tena pu. Watu hawana kazi ya kufanya yani. Allah anatusitiri tu. Lakini sisi tumewazidi wao. Naam.
Wa ila Madyana akhahum Shuaiba. Sasa ukiacha Luti, na katika Madian, katika mji wa Madian, akhahum Shuaiba, tuliwapelekea ndugu yao Shaibu. Madian asili yake ilikuwa ni jina la mtoto wa Nabii Ibrahim. Ibrahim alayhi salam alikuwa na mtoto akiitwa Madian. Katika watoto wake anaye mmoja Madian, na katika watoto walioishi muda mrefu sana, basi Madian aliishi muda mrefu sana. Madian bin Ibrahim alayhi salam. Hatumjui, twajua Ishaka na Yakubu tu sisi, lakini alikuwa naye mtoto anaitwa Madian. Huyu aliishi maisha marefu sana, na Madian alioa mke akazaa watoto wanne wa kiume wote, na watoto hao pamoja na baba yao Madian wakahamia katika mji, wakaenea kwenye mji ya huko katika Jaziratul Arabi, huko ndiko walienea wao, kuwauzia sijui huko Madian kwenyewe huko walienea huko mpaka kufikia Palestina, wakazagaa huko, maana walizaa sana, badala ya dua walioombewa na huyu babu yao Madian. Walipohamia huo mji ndio ukaitwa Madian kwa jina la huyu babu. Tunaelewana nafikiri. Sasa Shuaibu inasemekana alikuwa haitwi Shuaibu, alikuwa anaitwa Ruuil. Hiyo kwa mujibu wa Injili, lakini sawa eh? Shuaibu nabiyu min anbiyai al-Arabi, ni nabii katika manabii wa Kiarabu. Wa fi Taurati, katika Taurati sio Injili eh? Ismuhu, kwenye Taurati wametaja kwamba jina lake akiitwa Ruuil. Ruuil ndio jina lake akiitwa Ruuil. Fakad jaa fi sifri al-Khuruji, imekuja katika sura ya Kutoka. Kuna sura inaitwa Kutoka eh? Kwenye Taurati Kutoka, si ndio? Imekuja katika sura inaitwa Kutoka, anna hamiyu Musa, kwamba yule aliyemuhami Musa. Musa si alikimbia kuna kipindi eh? Alitaka kuuliwa akakimbilia Madian akahamiwa kule. Aliyemuhami Musa kana yudaa Ruail, alikuwa anaitwa Rauil. Na Rauil maana yake anasema Rau maana yake sadiq na il maana yake Allah. Rau sadiki, il ni Allah. Kwa hiyo ina maana yake Rauil sadiqullah, ni rafiki wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hilo ndio jina lake kwa mujibu wa Taurati, lakini kwa mujibu wa riwaya za zilizokuja kwetu huku kupitia Ka'b al-Akhbari, yeye anasema Shuaibu alikuwa anaitwa Yabrun, akiitwa Yabrun, lakini akiitwa Yabrun hina kana ghulaman, pale alipokuwa mdogo akiitwa Yabrun. Sasa Shuaibu kalipata vipi? Badala ya huyu babu mtu huyu nani Madian, alipozaa wanawe wakahamia kwenye huo mji ambao baadaye uliitwa Madian kwa jina lake yeye. Alizeeka huyu mzee, alipokushazeeka akaogopea kutokana na maadui wengi waliopo, kuogopea familia yake iliyokuwa chache, akapaza sauti kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akamuomba Mwenyezi Mungu, Allahumma, Allahumma, e Mwenyezi Mungu, akthiri sha'bi, yani wafanye wengi, muhifadhi sha'bi, yani mwanangu Sha'bi. Ndio mpaka siku hiyo ikazoeleka kuwa anaitwa nani? Shuaib. Maana Shaibi maana yake mwanangu. Na ye Shuaibi baba yake alikuwa anaitwa, tumesema Shuaibu jina lake akiitwa Ruaili eh? Lakini Shuaibu baba yake akiitwa Sanuun, Shuaibu bin Sanuun, Shuaibu bin Sanuun. Kwa hiyo kwa dua hile wakazaliwa wengi mpaka wakapatikana watoto wengi sana.
Wakaamrishwa na babu yao mji wao wauwekee kiziwizi, senyenge kubwa sana, ulinzi, watengeneze mji wautengeneze, basi ukaitwa Madian. Tupo pamoja? Na kwa hiyo Shuaibi hiyo ni jina ambalo lilikuja kushuhurika tu baadaye, lakini wanasema si jina lake. Na kwa nasema wa ila Madiana, na katika mji wa Madian, akhahum Shuaiba, tuliwapelekea ndugu yao Shaibu. Qala Shaibu akasema, ya qaumi ibudullah, watu wangu muabuduni Allah. Na huyu na yeye katika mji wake alikuwa ni mcha Mungu, kabla hajapewa unabii alikuwa ni mcha Mungu, na baba yake kama karithi kwa baba yake. Inasemekana yeye alikuwa amekaa sehemu kajitenga na mji, anamuabudu Allah na haji huku mjini, kwa hiyo kawa hayajui yafanyikayo mjini huku. Na madhambi ambayo walikuwa wakiyafanya watu wake ilikuwa wamekithiri katika madhambi ya kudhulumiana. Wao walispecialize katika dhambi ya dhulma. Watu wake walikuwa ni wafanyabiashara sana, wakinunua biashara mji wowote wanasikia kuna bidhaa wanakwenda kuinunua kwa wingi, wanaiweka mjini kwao, ikiadimika wanapandisha bei. Wao ndio waanzaji wa mambo hayo. Lakini wewe ukenda ukiuza bidhaa hata iwe nzuri vipi, basi ukenda ukiwauzia wao wanaishusha thamani, kwambia mbovu hii bwana. Wanakudhulumu mara mbili. Kwanza wanaishusha thamani, wanakwambia hii haifai, haitakiwi hii, na huna pa kuuza, utauzaje? Kwa hiyo kwanza kutokana kwamba wanakwambia hii haifai, mbovu, utauza bei ya chini. Pili, wana vipimo viwili, cha kununulia na cha kuuzia. Cha kununulia shekhe, kikubwa sana hicho. Kwanza washakwambia haifai. Nakumbuka kule kwetu Pemba, karafuu, mfano wa karafuu Utakwenda uza karafuu zako nzuri, tukiambiwa hii wastani hii. Wakati umejitahidi hautaambua mpeta. Si ndio? Akipita mpasishaji anaingiza mkwambia huu mpeta bwana. Tena wala hazijakauka uzuri, hebu kazianike kule. Wenzetu akipeleka huko Mombasa nasikia wanazirowesha kwenye maji ya bahari alafu ndo wanapeleka. Kwa hiyo wanaanza kuzitoa thamani kwanza. Sasa inasemekana kuna jamaa alikwenda kuuza bidhaa yake nyingi tu kwa watu hawa wa mji huo. Alipofika akadhulumiwa katika sampuli hiyo, kwanza akashushiwa bei, alafu akapimiwa sivyo. Wakati ye kapima vyengine, kenda kaambiwa vyengine. Yaani kama kule ZSTC jamani, zamani ukienda kule ukiambiwa bwana hazikutimia karafuu zako hizi, ukubali tu. Ukisema asikubali tuzipime, ushaumia, hata hiyo haifiki tena. Pishi ya ZSTC je inakuwa kubwa kweli, hazifiki hata hizo. Wewe ukiambiwa bwana hizi wewe umeandika pishi ngapi? 100, ukiambiwa hizi hazifiki, kubali tu, unasema ngapi bwana, twende hizo hizo. Lakini ukibisha ukisema tuzipime, ushaumia. Zaiza zikafika 70 tu. Hata 100 zisifike. Kwa hiyo akadhulumiwa ule mzee katika hali hiyo, akakosa msaada. Sasa alipokosa msaada, yeye anajua kwamba kuna mzee mmoja anaitwa Shuaibu ni mcha Mungu, akamfata. Alipomfata akamkuta yuko mlangoni kwake, akamwambia Shuaibu, nimekuja, wewe ni mtu mcha Mungu, wamuogopa Allah sana, nimekuja kukushtakia unisaidie, nimedhulumiwa. Umedhulumiwa vyo? Sema nimepeleka bidhaa yangu, kwanza imeanza kudobolewa. Tunafahamu kudobolewa eh? Yaani kutiwa aibu, sawa eh? Halafu kipimo nilichopima mimi tofauti na cha kwao, kwa wamenidhulumu, naomba ukanisaidie kunitetea nipate haki yangu. Ndio Shuaibu akaenda siku ndo akajua kwamba watu wafanya mambo hayo, akenda akawaonya wale watu, jamani, huyu mtu kwa nini mwamdhulumu? Mpeni haki yake. Kaambia Shuaibu, kwani hujui taratibu zetu za kibiashara hapo? Huzijui? Si taratibu zetu za kibiashara hapo wazijua kwamba sisi kawaida lazima mtu akinunua akiuza biashara kwetu lazima tuaishusha bei kwanza. Hiyo kawaida yetu, wajua taratibu zetu. Pili, unajua kwamba tuna vipimo vya kununulia na tuna vipimo vya kuuzia. Tuondokee bwana. Wakamtukana, wakamfukuza, wakamdhalilisha. Lakini badala ya hapo ndiyo akaanza kupata utume Nabii Shuaibu alayhi salam. Sawa eh?
Wa ila Madyana akhahum Shuaiba, na watu wa Madyana tuliwapelekea ndugu yao akiitwa Shuaib. Kala, na yeye akasema kuambia watu wake, ya qaumi, yenye watu wangu, ibudullah, muabuduni Allah, ma lakum min ilahin ghairuhu, hamna na nyinyi mola mwingine wa kumwabudia asiyekuwa yeye. Kad jaatukum bayina, kwa hakika umekujieni ubainifu, min rabbikum, utokao kwa mola wenu. Ubainifu gani? Huyu bwana katika kuwafanyia dawa na katika mtume ambaye shekhe ukitaka kumsoma utapata shida kidogo, Shuaibu. Maana tuambiwa mitume wote walikuja na miujiza, si ndio? Ha, muujiza wa Shuaibu ulikuwa upi? Untajwa wapi? Eti jamani, Musa twajua alikuwa na fimbo, alikuwa na mkono akiutia hapa akiutoa mwangaza, fimbo akitupa limekuwa joka la ajabu. Nabii Muhammad twajua alikuwa na miujiza mengi tu. Katika miujiza yenyewe kwanza hii Qur'an tulionayo ndio kubwa zaidi, lakini miujiza mengi, kupasua mwezi, au sio, na mengineo tele. Nabii Isa twajua alikuwa na miujiza ya kufufua wafu, anaweza kutengeneza kisanamu kama kidori hivi cha udongo, kama ndege, akikupuliza pu ndege karuka kweli. Lakini Shuaibu hayakutajwa miujiza yake ni miujiza, na hakuna nabii ambaye hana miujiza. Sasa hapa alipoambia kad jaatukum bayyinatu min rabbikum, umekujieni ubainifu utokao kwa Mola wenu, kwamba naye walimfanyia kama Nabii Saleh vile. Nabii Saleh tulimpita nyuma kwamba walimpa mashati kwamba ili tukukubali wewe tutolee ngamia kwenye jabali, wakijua kwamba kwenye jabali ngamia hawezi toka kwa fikira zao, lakini Allah akamtoa. Kwa hivyo na Shuaibu na yeye akaambiwa, sikiliza wewe kama nabii kweli, hebu tusemeshe haya masanamu yetu, yasemeshe haya, yaseme. Yakisema haya yathibitishe kwamba wewe ndiye ni mtume kweli na Allah sio Mungu, sio tumwabudu sisi, tutakubali wewe. Basi akasogea kwa masanamu, akapiga bismillah, akamuomba Allah, akayasema akayauza masanamu, nyie akina nani? Wakatamka, masanamu yakatamka, yakatamka kwamba sisi ni masanamu, Mola wetu anaitwa Allah na wewe waita Shuaibu ni mjumbe wa Allah. Halafu misanamu yote mji ule yakadondoka chini yote. Si mlitaka miujiza? Kad jaatukum bayyinatu, tayari huo. Lakini bado hawakukubali. Shekhe, na katika tuwabishi wa haya wa Shuaibu walikuwa wabishi, maana hao walifika kuadhibiwa na adhabu zikawa zinakwenda zinarudi zinakwenda, lakini bado wanafanya ubishi. Allah aliwapelekea upepo wenye moto kama mara tatu. Kawapelekea upepo mara ya kwanza, wakaingia majumbani mwao, wakaenda wakajificha. Walipokwenda kujificha, Shuaibu akamwambia, jamani, huo upepo hauna kinga, uko majumbani kwenu mnakokimbilia, huo wafika huo. Kinga yake nyinyi kutubia kwa Mola wenu tu, basi mumwamini Mola wenu. Wakajitia majumbani wakitoa jeuri, ongeza kama kweli yo Mungu yozi, basi waambie ongeze wewe Mungu wako. Jeuri kweli kweli. Wakapelekewa upepo tena siku ya pili wenye moto, wakatoka majumba wakakimbia. Walipokimbia, Shuaibu anambia jamani, hamna pa kukimbilia kuokoka na hilo, mutubie kwa Mola wenu. Wao jeuri, sikiliza bwana, mwambie ongeze huyo Mungu wako, mwambie ongeze hiyo adhabu. Allah anawaondolea. Siku ya pili wapelekewa tena, mpaka mara ya tatu wakapelekewa kiwingu. Kiwingu kikawafunika, ikawakiza mji mzima, watu hawaonani. Kwenye mazingira kama hayo bado Shuaibu anasema nao, sema sikiliza bwana, wewe waambie ongeze tu. Walivyokuwa wabishi, wakaangamizwa katika kiza kama hicho, wakiwa mji wao hawaonani, kiza kitupu. Naam. Wa ila Madyana akhahum Shuaiba, na kwa watu wa Madian tuliwapelekea ndugu yao Shuaibu. Qala, akasema ya qaumi ibudullaha, enyi watu wangu muabuduni Allah, ma lakum min ilahin ghairuhu, hamna muabudiwa mwingine asiyekuwa yeye. Kad jaatkum bayinatu min rabbikum, kwa hakika umekujieni ubainifu kutoka kwa Mola wenu, ndio tuliozungumza.
Hasa kilichobakia, fa auful kaila, hebu jamani timizeni vipimo, wal mizana, na mezani zipitimizeni, wala tabhasu nasa, msiwapunje watu, msiwadhulumu watu, ashiyaahum, mambo yao, wala tufsidu fil ardhi, wala msifanye uharibifu katika ardhi hii, baada islahiha, baada ya kuwa ilishatengenezwa kwa kupelekwa manabii. Dhalikum, kufanya hivyo, khairul lakum, ni bora kwenu, in kuntum mu'minina, ikiwa ni kweli ni waumini, basi fanyeni hivyo. Wa ila Madyana akhahum Shuaiba, kwa watu wa Madiana tuliwapelekea ndugu yao Shuaibu. Qala, akasema, ya qaumi ibudullaha, enyi watu wangu muabuduni Allah, ma lakum min ilahin ghairuhu, hamna mola mwingine wa kuabudia asiyekuwa yeye. Kad jaatkum bayinatu min rabbikum, umeshakujieni ubainifu utokao kwa mola wenu. Fa auful kaila, kamilisheni vipimo, wal mizana, na mezani, wala tabhasu nasa, musiwapunje watu, ashiyaahum, vitu vyao, wala tufsidu fil ardhi, wala msifanye ufisadi katika ardhi, baada islahiha, baada ya kushakutengenezwa. Ufisadi walikuwa wanakaa barabarani kwa kufanya mambo mawili. Ukiacha hii ya kudhulumu watu kwenye vipimo, lakini pia walikuwa fanya ufisadi wakifanya mambo mawili. Ufisadi wa kwanza, wanakaa barabarani wanakaba watu, ndio makosa yao yalikuwa hayo, si hatuna eh? Pili, wanakaa barabarani wakiwatishia watu kuhusu Shaibu, simfuate Shaibu nyie, Shaibu siku hivi, Shaibu hivi, Shaibu hivi, Shaibu hivi, wanawatishia amani. Jamani, waliangamizwa kwa makosa hayo eti ya kudhulumu watu vipimo. Hasi hatudhulumu. Leo kila unachokwenda kununua kwenye kipimo hakitimi. Ukielekea kwenye mkaa, shekhe, chini untiliwa unga, juu pale pae kwa makaa kama bichwa langu, ukiona polo sema ah, yeye mashallah. Unabeba, kumbe chini kuna nyasi na unga mtupu. Si ndio hivyo walikufanya wao? Pishi wameigonga kwa nyuma kule, wameingia ndani, we utaona umejaziwa juu, kumbe ngoma yani imebonyezwa na tobo. Ina nini? Tovu wewe, sema tovu. Hasa na sisi ndio hivyo hivyo shekhe. Ukielekea popote havitimii vitu. Ukienda kwenye wauza nyama do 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 do. Samahani nini? Si wote, baadhi yao. Maana wajifanya wako shapu, akikata saka tupa. Haeki hivi. Wengine sio wote. Kaeka tu. Ikieka ile si lazima inakwenda chini, haiwahi kurudi, jamaa kashaondoa kashakufungia. Yuko shapu vibaya sana. Yaani kwenye vipimo vyovyote vile leo havitimii. Ukija kwenye ufanyaji kazi pia sisi twapunja watu. Wewe unaajiriwa pengine unakubaliana na bosi wako, bwana twalipana kwa mwezi. Haya, mwezi bei gani? Mwezi pengine 40,000 mfano. Lakini kazi yangu mie uingie saa 1 mpaka saa 7 mfano. Wewe unaingia saa 3 kila siku. Lakini ukifika tarehe mosi wewe 40,000 kamili wapewa. Na ukipunguziwa buku, vijana sema buku, ugomvi. Na hiyo saa 3 unayokwenda hukai kazini, wakaa mara umechomoka kidogo, umekwenda kukaa na watu wako, umezungumza hichi, mara umechomoka kwanza umekwenda kulala, mara umekwenda huku, mara yani hufanyi kazi ule muda wote, unapunguza vile vile unapunja. Maana watu wajua kupunja ni kwenye vitu tu. Na hiyo pia kupunja ndio ile kwenye wale mutafifina alladhina idha iktalu ala nasi yastawfun wa idha kalu wazanuhum yukhsirun. Wao wakipimiwa wao watakawatimiziwe kamili. Ukipewa mshahara wako watakaupewe kamili wewe. Lakini wa idha kaluhum wazanuhum yukhsirun, sasa wakipima wao sasa wapunguza sasa. Naam. Kwa hiyo kule kukaa njiani wakiwatishia watu amani kuhusiana na Shuaibu kwamba msimfuate Shuaibu, huu ndo ufisadi. Baada ya Islam, baada ya kuwa huku nyuma kushakuja mitume weshae kasawa kuhusiana na dini. Kama tulivyoona mitume wanakuja wanalingania waovu mpaka wanafika pala wanaangamizwa, wanabakia wema watupu.
Baadaye watokezea wafisadi, wajifanya wajanja, wakafanya mambo yao, wakaingiza ingiza vitu mpaka dini haieleweki tena. Aletwa mtume mwingine akija kama kwamba hakujapita mtume huku nyuma. Kwa hiyo naambiwa msifanye ufisadi baada islahiha, baada ya kuwa imeshatengenezwa ardhi hiyo kwa kupelekwa mitume na kulingania tauhidi yake Allah subhanahu wa ta'ala. Dhalikum khairun lakum, kufanya hivyo ni kheri kwenu, in kuntum mu'minina, ikiwa ni waumini. Anasema walaqad arsalna ila kabilati Madyana akhahum Shuaiba, tulipeleka kwa kabila la Madian, tulipeleka ndugu yao Shuaibu. Faqala lahum, akawaambia, ya qaumi, enyi watu wangu, ibudullaha wahdahu, muabuduni Allah pekee, ma lakum min ma'budin, hamuna nyinyi muabudiwa, yastahiqu alibada, ambaye anastahili kuabudiwa, ghairahu, asiyekuwa yeye. Kad jaakum burhanu min Allah, zimekujieni dalili kutoka kwa Allah, wadhihu, zilizokuwa wazi, wa hujjatun jalia, na hoja za wazi kabisa, ala sidqi ma ji'tukum, zinazoonyesha ukweli wa yale niliyokujieni nayo, bihi, mambo hayo, min rabbi, kutoka kwa Mola wangu. Addu ila nnasi huquqahum, kamilisheni, wapelekeeni watu haki zao, biikmali alkaila, kwa kukamilisha vipimo, wal ikmali alwazni, na kukamilisha mizani zenu. Wala tanqusu annasa, msiwapunguzie watu biashara zao, biaibi silaihim, kwa kutia aibu biashara zao, watazhidi fiha, na kuzifanya kama hamzitaki kumbe mazitaka, au almukhada'atu li ashabiha, au kuwakhadaa wenyewe. Wala tufsidu fil ardi bilkufri, lakini pia msifanye ufisadi katika ardhi kwa kufanya kufuru. Wala tankusu nasa, msiwapunguzie watu biashara zao au mali zao, biaibi silaihim, kwa kutia aibu biashara zao. Na sie tunayo watu wa marikiti, samahanini sana, lakini akija mtu na polo lake la mihogo, we mtu wa marikiti unaanza kutia aibu, ah, mihogo gani siku hizi? Mihogo hapa haitakiwi bwana, hapa mihogo haitakiwi. Mtu atoka shamba keshachezea jembe sana, keshachoka, ataka arudi kwake huko, basi unaanza kuusema ule muhogo, muhogo gani bwana? Siku hizi kuna muhogo kutoka Tanga bwana, huu muhogo gani huu? Huu hautakiwi huu. Kumbe bwana watakiwa, ili tu umpe pesa mbili tatu yeye aondoke, halafu wewe unapiga watu changala macho, natia aibu. Msifanye hivyo. Watazhidi fiha, na kujifanya kama hamzitaki nyie, kumbe waitaka. Au almukhada'atu li ashabi, au kuwakhadaa wenyewe. Wala tufsidu fil ardi bilkufri, wala msifanye ufisadi katika ardhi kwa kufanya kufuru. Wartikabil maasi, na kuyafanya maasi, baada islahiha, baada ya kusha kutengenezwa ardhi hiyo, bibi'thatil anbiyai min qablu, kwa kule kupelekwa manabii kabla ya huyu. Dhalika almadhkuru, hayo yaliyotajwa, khairul lakum, ni bora kwenu, wa anfa'u, na ndiyo yenye manufaa, in kuntum mu'minina, ikiwa ni waumini, lima fihi, ikiwa ni waumini wa kuamini yale ambayo ndani yake, min tarkil maasi, munaamini katika uachaji wa kuacha maasi, istinaban linahi Allahi, kwa ajili ya kujiepusha na makatazo ya Allah anha aliyokataza, walima fihi min atakarubi, na kutokana na kwamba kufanya hivyo ndani yake kuna kujikurubisha ila Allahi, kwa Allah, bifi'li ma amara bihi, kwa kufanya yale aliyoyaamrisha. Naam. Wala taqudu bikulli siratin, wala msikae kila chochoro, kuikalia kila njia, kama tulivyosema alikuwa anakaa njiani kuwakaba watu na kuwatishia amani. Wala taqudu bikulli siratin, wala musizikalie kila njia, tuiduna, kuwatishia watu, watasudduna an sabilillah, na kuwazuia watu katika njia ya Allah. Nani hao? Mnawazuia man amana bihi, wale walioiamini njia hiyo. Watabughuna iwaja, na mnaitia kasoro. Wadhkuru, kumbukeni nyinyi, idh kuntum qalila, mlipokuwa wachache, fakatharakum, Allah akakuzidisheni mkawa wengi. Wandhuru kaifa kana akibatul mufsidina, angalieni pia vipi ulikuwa mwisho wa wafisadi. Wapita karibuni tu mnajua wenyewe ilikuwaje, angalieni ilikuwaje mwisho wao. Wala taqudu bikulli siratin, wala musikae kila chochoro, musiikalie kila njia nzuri. Tuiduna, mkao mnawatisha watu, watasuduna, na kuwazuia watu, an sabilillah, kuiamini njia ya Allah. Man amana bihi, waliokusha kuiamini. Watabughuna haiwaja, na kutia kasoro.
Wadhkuru, kumbukeni, idh kuntum qalila, mlipokuwa wachache, fakatharakum, Allah akakukithirisheni mkawa wengi. Wandhuru kaifa kana, angalieni vipi ilikuwa akibatul mufsidina, mwisho wa wafisadi ilikuwaje. Wala taqudu bikulli tariqin, msikae kwenye njia, tahduna, kuwatisha watu, man salakahu, wale wanaopita njia hiyo, minan nas, katika watu, litaslibu amwala, kwa ajili ya kuwanyang'anya mali zao, msifanye hivyo. Watasuddu an dini llahi, na kuwazuia watu kwenye dini ya Allah, man arada alihtidai, wale waliotaka kuongoka bihi, kwa dini hiyo. Talibina, kwa kuwa mnataka antakunu sabila llahi, kuifanya iwe njia ya Allah muwija, iwe na kasoro, hata la yaslukuha nnasu, ili watu wasiipite kwa sababu ya kasoro hizo. Wadhkuru ni'matallahi alaikum, kumbukeni neema ya Allah kwenu, litashkuruha lahu, ili mpate kumshukuru yeye kwa neema hizo. Fakad kana adadukum qalila, ilikuwa idadi yenu ni chache. Fakatharakum, Allah akakuzidisheni. Wataamalu, na zingatieni, kaifa kana akibatul mufsidina, vipi ilikuwa mwisho wa wafisadi, fil ardhi, waliofanya ufisadi katika ardhi hii, min qablikum, katika waliopita kabla yenu. Fa in aqabtum, mukiadhibiwa, kanat alhilaku, inakuwa ndio kuangamizwa huko, wadimaru, na kuladhalilishwa kutakuwa ni huko. Mkiangamizwa manake ndio, mkiadhibiwa manake ndio mshaangamizwa. Kwa hiyo kumbukeni hizo neema za Mwenyezi Mungu, msije mkafikia huko. Na hawa kafiri wao hatujamjua alikuwa nani. Walikuwa na wafalme wengi. Yale majina yaliyotajwa kwenye abjadi, wale ni wafalme wao inasemekana. Kuna Abjadi, kuna Hawazi, kuna Huti, kuna Kalmani, kuna Saafasi. Sawa eh? Lakini mfalme mkubwa huyo Abu Jadi. Abu Jadi. Utashangaa eh? Unasoma tu Abjadi, Alif, Be, Jim, Dal, Hawazi, Hez, nini, Huti, Het. Ndio wafalme wao walikuwa. Majina ya wafalme wao. Mfalme mkubwa akiitwa Abu Jadi. Lakini wale wote ni katika wafalme wengine wadogo wadogo, Hawazi, Huti, Kalmani, Karshati. Nashangaa, shangaa uzuri. Inshallah tufike hapa leo. Wallahu aalam. Allah ndo ajue kama kuna swali inshallah tuulize. Naam.
Assalamu alaikum.
Wa alaykum salam.
Hii liwati unapoifanya kwa mke inakuwa imethibiti talaka?
Swali zuri. Shekhe auliza, liwati mtu akimfanyia mkewe inakuwa kaachika? Kuna maulama wanasema anakuwa kaachika, kuna maulama wanasema anakuwa hajafanyaje, hajaachika. Ugomvi uko hapa kwamba wanaosema hajaachika kwa sababu ndoa wanasema haikatiki ila kwa talaka. Ndoa haikatiki ila kwa nini? Kwa talaka. Tena talaka iwe aidha saraha au iwe kinaya, ndio ndoa inakatika. Yaani jambo ambalo limethibiti kwa yakini basi lazima lipanguliwe kwa nini? Kwa yakini. Kwa hiyo kwa mujibu huyo wanasema ndoa haijafanyaje? Haijakatika, ndoa ipo, ila ni kosa kubwa. Wengine wakasema ndoa haipo. Kwa nini haipo? Kwa sababu hukumu ya hawa ni kifo. Allah asema idha wajadtum man ya'malu amala qaumi luti faqtulu al-fa'ila al-maf'ul, mukimkuta mtu afanya kitendo walichokuwa kikifanya watu wa Luti, muweni mfanyaji na mfanyiwa. Sasa ikiwa hukumu yao ni kifo, hiyo ndoa ipo? Si tufahamiana? Hiyo ndoa ipo? Hukumu yao ni nini? Ni kifo. Kwa hiyo kwa kuwa hukumu ni kifo, manake ina maana wale kama hukumu ni kifo na ndoa hakuna. Tunaelewana? Lakini wengine wakaja wasema sawa, hatukatai hilo kwamba hukumu ingekuwa ipo, kwa maana yatekelezwa kwenye huo mji, ingekuwa hakuna ndoa, maana ndoa hawapo wote, ingekuwa wote wakamatwa, shauliwa, kazi ishaisha. Lakini sasa hiyo hukumu ndio haifanywi, wapo.
Kwa ile sababu iliyokuwa itenganishe ndoa haijapatikana. Sasa kwa kuwa sababu haijapatikana, ina maana ndoa itabakia kuwa vipi? Ipo. Ili ndoa isiwepo, kinachosababisha ndoa haipo ni kifo, na kifo bado hakijapatikana. Kwa kuwa bado waendelea kuishi, basi ndoa itakuwa bado ipo. Tuelewana vizuri eh? Lakini itoshe kuona kwamba ni kosa kubwa kiasi ambacho kwamba kumbe kosa lenyewe hukumu yake ni kuuliwa. Tusichukulie kawaida, watu wanachukulia kawaida tu, wanafanyiana tu. Mtu anaona kila siku anamwambia mwenzake kila siku nachoka pembe bwana, leo nitaka mbadilishe. Si la chosha kila siku, ataka abadilishe. Hakuna kubadilisha katika sampuli hiyo jamani. Ni kitendo ambacho kinamghadhibisha Allah Subhanahu wa Ta'ala sana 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 sana. Hakitakiwi kufanyika. Wallahu a'lam.
Huyo baba mtume aliyerithiwa na watoto wake
Na
mtume aliyerithiwa na watoto wake baba ni mtume na mtoto wake
hebu shehe aliyosikia aniongezee sauti.
aliyerithiwa baba yake
Mtume aliorithiwa mirathi.
yaani baba ni mtume na mtoto ni mtume.
Baba mtume na mtoto mtume. Wapo wengi tu. Ibrahima mtume, Ishaka mtume, Ismaili mtume. Sawa eh? Na huyu Ibrahima kamzaa Ishaka. Tupo. Na Ishaka ni nabii. Tupo eh? Haya. Vile vile akamzaa na nani? Ismail. Ismail naye pia ni nabii. Watoto wa Ibrahima. Ishaka akamzaa Yakubu. Sawa? Yakubu kamzaa Yusufu. Wote watoto hao.
Sasa swali kwa watu wengi, na hiyo ndio kweli kwa kufanya kuna kupita kama hapana mtume anafanya kazi, alafu kaja mtume mwingine baada ya kupita zama.
Mm-hmm. Naam. Sheikh anasema kauliza hivi kwa sababu tumesema kwamba akipita mtume kwa pitazama hakuna nani? Hakuna mtume. Sawa eh? Sasa kuna mtume bwana yakaleta swali kwamba yuko mtume aliyerithiwa utume, kwa maana yeye akawa mtume na watoto wakawa mitume. Ina maana kama walikuweko watoto mitume kwa mujibu nilivyofahamu swali lako. Kwa ina maana hapa kama itakuwa kuna mushkeli kidogo kwamba kwa nini kupite muda hapa hakuna mtume. Tuko pamoja eh? Huu si mushkeli kwa sababu kwetu tutaona ni mushkeli kwa sababu ya maisha yetu sisi. Sisi hatuna umri, umri wetu ni 60, 70. Wenzetu tumeona huko waishi miaka 1000 na tumepita kwa mfano Nabii nani Nuhu alayhi salam. Ule utume tu kaupata ana miaka 400. Au sio? Kwa watu wakiishi miaka kama hiyo, kwa hiyo ina maana kuna uwezekano mtume kaondoka, kamuacha mwanawe, lakini mpaka huyu na yeye aje awe mtume, kuna miaka tele hapa yapita. Wakiishi umri mkubwa sana. Hilo moja. Lakini la pili, mitume wa zama zile pia si kwamba wakipelekwa kama vile walivyopelekwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakipelekwa, labda nifananishe na wabunge, kama vile wabunge leo na wawakilishi. Tuko pamoja eh? Haletwi mtume kwamba huyo ndo mtume wa watu wote. Ilikuwa baadhi ya mitume wapelekwa kwa watu fulani tu. Ndio kama vile ambao huyu mbunge wa Kinuni kwa mfano, si ndio? Kwa ahusika na Kinuni tu. Sasa yawezekana huko majimbo mengine wao hawana. Na ikapita miaka tele huko wao vipi? Hawana. Na iwezekana kwenye kipindi kimoja kukawa na mitume zaidi ya mmoja. Ndio kama vile napiga mbunge, kuna mbunge wa Kinuni, kuna mbunge si wa daraja bovu, kuna mbunge wa wapi. Tupo eh? Basi ndio vile vile. Kwa mfano zama za Nabii Ibrahim alayhi salam, yeye mtume. Lakini na Luti naye mtume zama zile zile. Ila Luti atakuwa yuko upande mwingine na Ibrahim yuko upande mwingine. Lakini wote wako zama moja. Suleiman na Daudi alayhi salam ni mtu na mwanawe. Wote ni mitume. Tuko pamoja. Na walikuwa zama moja. Kwa hiyo ilikuwa kuna tofauti kama kwanza tofauti ya umri mrefu, lakini pia inawezekana huyu katumwa kwa pahala fulani, huyu katumwa pahala pengine. Sasa wengine wanakuwa hawajaletewa wao mtume mpaka wanakuja kuletewa mtume na wao. Ilikuwa inakwenda kama hivyo. Wallahu a'lam.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma fahimna ma lam nafham wa 'allimna ma lam na'lam bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu nabina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam.